Kwanza tuchukue nafasi hii kumkaribisha Lameck Lawi Unyamani. Kijana amefanya maamuzi sahihi ya kuja kwenye klabu sahihi, klabu ambayo itatimiza ndoto ya maisha yake, na klabu ambayo itabadilisha maisha yake, na klabu ambayo itamfanya kuwa mkubwa zaidi ya alivyo sasa, na klabu ambayo itamfanya uchumi wake uimarike maradufu zaidi, Simba Sports Club. Kwa hiyo amefanya maamuzi sahihi mno kuichagua Simba Sports Club, na hapa ni sehemu salama kwa wachezaji wa Kiafrika na ni sehemu bora kwa wachezaji wa Kiafrika. Lameck Lawi ni moja kati ya sajili bora sana ambayo tumeshaifanya msimu huu. Ni mchezaji kwanza mdogo kiumri, lakini mentality yake ni mchezaji mkubwa, lakini kama haitoshi ni mchezaji ambaye yupo katika steji za kukua. Mchezaji ambaye yupo katika steji za kukua ni mchezaji mzuri kwa sababu anaweza kufundishika na mwalimu yeyote yule. Lameck Lawi ana wastani wa miaka 18, 19, yani ni katoto ka mwaka 2000. Kwa hiyo mtoto huyu anaweza akafundishwa na mwalimu yoyote na akaelewa na akafanya, yani hayupo kwenye ile hayupo kwenye ule umri wa ukomo, yani bado ana uwezo wa kupokea maelekezo na akafanyia kazi. Tumeona hiyo taarifa kutoka kwa upande wa wenzetu Coastal Union. Kwanza tuseme sisi tunaiheshimu sana Coast kwa sababu tumekuwa tukifanya nao biashara ya mpira mara kwa mara. Wamekuwa ni wabia wetu kwenye biashara ya football. Ndani ya kipindi cha miaka 4 hiki tumeshafanya biashara tatu na Coast. Walituuzia Ame Ali, Central Defenders mwingine huyo Ibrahim Ame, yes. Walituuzia Ibrahim Ame, Central Defender, very fantastic. Wakaja wakatuuzia Victor Akpan, na yeye kwa kiungo wa ukabaji. Na biashara zote hizi zilikwenda very smoothly. Yani biashara zilikwenda vizuri sana sana. Na safari hii wamekuja kutuuzia Lameck Lawi. Imani yetu kama Simba Sports Club ni kwamba na biashara hii itakwenda vizuri kama ambavyo biashara nyingine huko nyuma zimewahi kufanyika. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa kuna shida yeyote ile kwenye biashara ya Lameck Lawi, kwa sababu Coast wanafahamu biashara ya mpira wa miguu na Simba tunafahamu namna ya kununua ama kuuza mchezaji wa mpira wa miguu. Lakini tuseme wazi tu kwamba hatutakubali kwa namna yeyote ile brand ya Simba kuchafuliwa kwa vitu visivyokuwa na msingi hata kidogo. Brand ya Simba kuchafuliwa kwa mantiki gani? Simba tumemtangaza mchezaji Lameck Lawi jana kwamba ni mchezaji halali wa Simba kwa mkataba wa miaka 3. Anapotokea mtu kusema ya kwamba hiyo biashara haijafanyika, maana yake ni kutaka kututoa akili viongozi wa Simba, ni kutaka kututukanisha na kutugombanisha na mashabiki wetu waone kwamba hatuko serious kwenye biashara hii ama uendeshaji wa timu ya mpira wa miguu. Na inapofikia pointi hiyo, hatukubali hata kidogo kuona heshima yetu inachafuliwa. Simba Sports Club tumefuata procedure zote za biashara ya kumnunua Lameck Lawi, na Coastal Union walikuwa very positive kwenye biashara hii. Tumekwenda nao vizuri sana mpaka tukafikia tamati ya kusaini mikataba na wao. Tumesaini mkataba na Coastal Union ya kumnunua Lameck Lawi, na tumesaini mkataba na Lameck Lawi ya yeye kuja kuitumikia Simba kwa muda wa miaka 3. Na pande zote tatu zimeshapata haki yake. Kwa maana Coast ameshapata haki yake ambayo ni fedha taslim ambazo tulikubaliana, lakini vile vile Lameck Lawi naye ameshapata fedha zake ambazo tulikubaliana nao kwa ajili ya kumuuza Lameck Lawi. Kwa kila kitu kimekwenda sawa sawa hadi kufikia pointi ya kumtangaza mchezaji hadharani. Maana yake ni kwamba tumejiridhisha kila kitu kiko sawa sawa. Na kuelezea kiufupi tu, hatutaki kwenda into details kwa sababu haya ni masuala ya kimkataba na hizi ni taasisi mbili kubwa kwa maana ya Simba na Coast, na haitakuwa busara hata kidogo kuanza kuanikana kwenye vyombo vya habari na kwenye mitandao. Tuseme tu kwamba sisi Simba Tumefuata taratibu zote za kumnunua Lameck Lawi. Tulikubaliana ya kwamba malipo ya Lameck Lawi yafanyike tarehe 31 ya mwezi wa 5. Na tulitoa fedha kiasi mwanzoni kwa ajili ya dili hilo, na baadaye baada ya kuingia mwezi wa sita hadi kufika tarehe 10 ya mwezi wa sita tukawa tumeshamaliza fedha zote za kumsajili Lameck Lawi. Yaani hadi kufika tarehe 10 ya mwezi huu wa sita, Coast walikuwa hawatudai shilingi moja ya mchezaji huyo. Malipo ilitakiwa yafanyike tarehe 31, lakini hadi tarehe 31, kabla ya tarehe 31 tuliwapa fedha kidogo, na malipo ya mwisho tukaja kukamilisha rasmi siku ya tarehe 10 ya mwezi wa sita. Na hadi kufika tarehe 10 Coast yani kutoka tarehe 31 hadi tarehe 10 Coast hawajatoa taarifa yoyote hapo ya kulalamikia malipo yao. Maana yake ni kwamba walikuwa wanasubiri walipwe na Simba Sports Club. Kwa hiyo hadi kufika tarehe 10 tukawa tumeshawalipa fedha zote za mchezaji. Lakini kipo kipengele ambacho wao wamekikiuka. Lakini sisi kwa maslahi mapana ya mpira wa miguu tukasema wacha tuendelee. Hatukutakiwa kuwalipa Coast mpaka watakapomleta Lameck Lawi kwa ajili ya kufanyiwa vipimo vya afya. Kwa hiyo mpaka hii leo hawajamleta. Maana yake mpaka hii leo ilipaswa tuwe hatujawalipa hata shilingi moja. Lakini tukasema hatuna wasiwasi. Mchezaji yupo timu ya taifa. Tunawasiliana na mwalimu ambaye yuko timu ya taifa ambaye ni mwalimu wetu Simba Sports Club. Wanatuambia kijana yuko timamu, hana mashaka yeyote. Kwa hiyo tukaendelea kufanya malipo kwa kuzingatia weledi ambao tuko nao Simba Sports Club. Kwa hiyo tumeshawalipa.